Karibu tena kwa mara nyingine mwanafamilia wa Clouds 360, of course kwenye show yako bora sana ya hapa Clouds TV, na ulikuwa na Sam Nathaniel Sasali, 10 years of experience za kusoma magazeti, lakini pia utumishi, kuhabarisha na vitu vinginevyo vingi sana. Sasa upo na Turpa, miaka 10 ya kuhabarisha habari za michezo za kawaida na vitu vinginevyo vingi sana. Nilikwambia tu kwamba umewahi kusafiri na ndege nyingi tofauti tofauti, Bombardier, Airbus na nyinginezo nyingi sana, lakini ni Boeing ambayo kubwa sana, inapita kituo hadi kituo kukamilisha news 360 kwa maana ya mzunguko mzima. Lakini sasa tunapoelekea, tupo katikati ya safari. Tutakapofika saa 4 kamili tutakuwa tunashuka na chombo chetu, na tutakaposhuka tutashuka kwa uhodari kiasi kwamba wataalamu wanasema soft landing, yani hautosikia mguno wa kelele zozote. Nipo na wataalam ambao kimsingi nipo nao hapa ni wanafamilia, wana Clouds wenzangu, Kamshange ama Shange Bebe kutoka Leo Tena, lakini pia na Hamis Dakota ama Dakota de la Vida kutoka pia timu Leo Tena, moja ya timu ambazo ni the most leading timu ya kijamii ambazo zimekuwa zikiibua, fichua, onya, kanya na kuburudisha masuala mengi sana ya kijamii. Unapozungumzia Tanzania hii unaizungumzia Leo Tena, of course, watoto, wazee, kada tofauti tofauti, mambo yanakuwa hapo. Kwa hiyo timu hizo mbili zimekutana hii leo kutengeneza kitu kimoja, na kitu chenyewe ni historia ama tunasema review ya Malkia wa Nguvu 2025, ukiwa ni msimu mwingine ambao umekwisha malizika. Kuna mambo mengi sana yametokea, tunatamani tuyasikie kwa pamoja, mimi na wewe, aungane nasi hapa. Kamshange, habari za asubuhi?
Alhamdulillah, sijui wewe vipi.
Salama sana, umependeza sana rafiki yangu.
Sijui niseme asante au niseme kawaida yangu.
Asema tu kawaida inshallah, maana hiyo Dakota atanisaidia, wanaita African print. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Afrika tumebaki tunajivunia, na kacha fulani kama kitenge kidogo, nakuja kama kanga kanga, nakuja kama nini, na ni vitu ambavyo ukiona ukienda kwenye last, mara ya mwisho nilikuwa Sauti za Busara na Dakota, ukiona wenzetu wanavyokuja huko, kila mtu either kashona shati, kashona suruali, mtu kashona koti, kina dada wameshona magauni, yani ukiwauliza wanasema tunapenda sana hii culture, hii African culture, tunapenda sana.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hongera, upo on top hapo.
Na Tupa hiyo unaipata sehemu moja ya Cote d'Ivoire, ameweza kusema
Asante sana.
Asante. Ivory Coast.
Ivory Coast, katika mji unaitwa San Pedro. San Pedro ni kama Tanga hivi, ndo unakutana na vitu kama hivyo.
Yes. Pwani pwani fulani hapo. Asante sana. Yes, Kamshange.
Yes.
Habari za Malkia wa Nguvu bana.
Nzuri sana. Tena niseme nzuri sana kwa sababu kila mwaka, I mean, hii ni experience yangu ya mwaka wa pili sasa hivi kuhudhuria Malkia wa Nguvu, especially tunapokuwa tunaenda nje ya Dar es Salaam. Kwa sababu zamani Malkia wa Nguvu ilikuwa Dar tu, lakini tumejaribu kwenda mikoani kwa sababu kuna Malkia wa Nguvu wengi walikuwa wanahitaji kufikiwa.
Okay. Yes.
Kwa hiyo hii ni experience yangu ya mara pili, nimekutana na Malkia wa Nguvu wengi sana, nimejifunza vitu vingi mno mno. Tumekuwa tukiamini Malkia wa Nguvu aliyefanikiwa zaidi, yeye ndiye anafaa kupewa crown, lakini ukienda ndani ndani sana kule Uswahilini kabisa, kuna wanawake wapambanaji miaka mingi, biashara zao za chini, lakini zimeweza kusaidia familia, zimeweza kuendesha maisha yao na kuhakikisha mpaka leo hii wanakaa pale kwenye kiti kama Mama Malkia.
Okay. Mikoa minne.
Minne. Minne, I mean Dar es Salaam watano, lakini pia wakati tunaenda Arusha tulipita Tanga.
Okay. Mlipita Tanga pia, si ndio? Sawa sawa. Mkoa gani ambao ulipita katika hiyo ambayo mmezunguka unasema da, mkoa huu umeniachia memory? Of course mikoa yote ni imefanya vizuri, lakini kuna mkoa unasema da, mkoa fulani umeniachia memory kubwa sana.
Sasa kwenye kusema mkoa gani exactly nitakuwa napata kigugumizi, lakini kwa kuwa nimetoka juzi jana Arusha, naweza kugusia Arusha sababu ni mkoa wa mwisho.
Sawa.
Arusha nilienda, before Arusha tulipita Tanga. Nikutana na vitu vingi sana. Unajua kuna vitu vidogo vidogo tunavidharau, lakini kwenye jamii hivi vitu vinaendesha maisha ya watu. Kuna mama mmoja alikuwa anapika chai ya nazi. So chai ya nazi, ukizungumzia chai ya nazi kama chai, huwezi kuamini kama inaweza kuleta mafanikio. Lakini yeye amepata mafanikio kupitia kupika chai ya nazi.
Chai ya nazi.
Chai ya nazi. Chai ile ile chai ya nazi. Anauza chai ya nazi tu yeye. And then vitafunio mtachukua sehemu nyingine kwake utaenda utachukua chai ya nazi.
Bwana.
Sijui unaelewa kama nazi inaweza kuwa chai na ukanywa tena ina flavor ya coconut kabisa, yani you can feel nazi hapa Tanga hiyo.
Hiyo Tanga.
Hiyo nakuelezea road to Arusha kwa sababu tulipofika Arusha, mimi ni mtu ambaye kwenda chimbo.
Ndio.
Sipendagi kukaa mjini. Sipendi kabisa kukaa kwenye vitu vya kawaida. Napenda vitu fulani vya tofauti. James, ningekuletea kwenye TV, unasema hii ni movie au uhalisia?
Na unashuka.
So tulipofika Arusha, nienda sehemu inaitwa Uswahilini.
Ndio.
Watu wananiambia utafika huko. Yaani walikuwa wananitisha hiyo kuhusu Uswahilini, lakini ni sehemu ambayo yani Arusha sio ya sasa hivi, sio kama ya zamani. Arusha unayozungumzia sijui ukipita kwenye vichochoro unakabwa, hiyo ilikuwa ni zamani sana.
Yeah.
Nilipofika Uswahilini nilikutana na mama mmoja miaka ile ni bibi, miaka 55 ni mama au ni bibi?
55, 55 mama bado.
Ana binti yake anaitwa Zai. Binti yake ni age wangu.
Okay.
Umeona ameacha kufanya mambo yote ambayo watu wanaamini kwenye age yangu, kuna vitu fulani huwezi kuvifanya. Lakini yeye ameweza kuuza supu ya kichwa cha ng'ombe. Yaani ule mkoa kwa kweli umeniachia experience ambayo nimekaa chini nikatafakari nikasema mimi bado sijaona.
Eh bwana.
Unaweza kukaa hapa kwenye TV ukasema James umemaliza kila kitu. Ila kile kichwa cha ng'ombe kile na vitu vyake vyote vya ndani, ukianzia koromeo, ulimi, unakuja kwenye kidevu, pua, masikio, ubongo, mashavu, ngozi ya kwenye kichwa cha ng'ombe.
Eh bwana.
So binti mdogo anaweza kwenda front na au feel kwamba yani hii biashara fulani itaniletea shombo. Hii biashara fulani itaniletea, mimi siwezi. Unajua kuna baadhi ya mabinti wanaamini kuhusiana na biashara fulani hivi ni za wazee.
Yes.
Biashara fulani mimi siwezi kufanya sababu mimi ni msichana fulani hivi wa mjini. So wenyewe wataalamu wanakuambia huwezi kuwa msichana wa mjini kama hauna cheche zako.
Ndio maana hauwezi kuwa yeah.
Lazima uwe na cheche. Huwezi kuwa msichana wa mjini kama hauna cheche zako. Lazima uwe na cheche zako ili siku ukitaka kuwasha moto usiombe wenzako. Kwa hiyo yani ni vyema zaidi wasichana wakaenda front, wasichague kazi, especially ni kazi ya halali wao wafanye. Kwa hiyo nimepata experience kubwa sana kumuona msichana kama mimi ameacha shughuli zake zote na kwenda machinjioni asubuhi alfajiri, kurudi nyumbani jioni na kuja kutengeneza supu kwa ajili ya vijana pale mtaani.
I say safi sana Kamshange, tutarudi kwako. Dakota, nilikuwa nakufuatilia sana kwenye kipindi wakati mnazungumza, hasa niliona ndugu yangu kuna sehemu umenikwamisha, puto lilishindwa kupasuka.
Naam, naam.
Wewe na Anderson mlituwakilisha Clouds.
Hapana, mimi nilipasua.
Wewe ulipasua?
Ambaye alitusumbua kidogo ni dada yetu Sakina. Ndo hakupasua puto. Sasa tulipa zile marathon zote zile malifting weight nini nilishindwa basi.
Ehe. Basi mimi nimekuta ndo ile caption, wawakilishi wa Clouds washindwa kupasua puto.
Alafu yakiwa bado hayajapasuka. Mimi nilipasua kwa wakati mzuri tu.
Hayajapasuka bado. Asante kwa sababu una push pulling kubwa nini.
Yeah. Kabisa kabisa.
Okay.
Pale ni hesabu pia. Unajua michezo, kila mchezo unahitaji hesabu. Yeah, sasa pale ukiwa una breathe out ile kwa speed hujazi. Una breathe in unajaza, alafu ukisukuma unasukuma upepo ambao kiasi ukipeleka kwenye ile puto ukienda mara tatu umejaza.
Chali.
Sasa kuna wengine ile kipiga ile in out in out, matokeo yake sasa ile hewa iliyopo kwenye puto inarudi ndani, yani uko pale pale hujazi.
We hauendi.
Yani sasa unabeba maji kwa kutumia chujio.
Bwana, utofauti wa kutengeneza maudhui ukiwa hapa studio zetu 88.5 na kutengeneza maudhui ukiwa mkoani pale, utofauti wake ni nini, na pengine experience ya ambayo umekutana nayo wewe huko ni ipi?
Cha kwanza ukiwa hapa unakuwa kama uko kwenye chumba hivi umejifungia, huoni mbali zaidi.
Okay.
Lakini ukiwa umetoka unakuwa unaona vitu vingi. Kwa mfano hapo Kamshange kazungumza kuhusiana na chai ya nini ya nazi, ni kweli.
Ya nazi.
Lakini pia Tulpa pale tulipofika Swahili Food Tanga, tulipata kula pilau ambalo halitumii mafuta la nazi.
Pilau? Bwana,
Ushazoea pilau la hapa Dar es Salaam ni pilau ambalo mpaka liunguzwe, kile kitunguu saumu mtaa tatu ukisikia.
mafuta futa nyingi.
Sijui umenielewa, ndo mbwembwe zake na zile chwa, sijui unaelewa. Lakini kule hamna, pilau linapikwa kwa kutumia nazi.
Bwana.
Na I say una feel tumeenjoy tu pa. Asikwambie mtu, mimi nasema kazi bata kazini. Yaani tunafanya kazi huku na enjoy kwa sababu unapata experience ya kuona vitu tofauti tofauti, na hali kadhalika kama malkia wengine unapata kuwaona. Kwa mfano kuna malkia mmoja yeye alipata tuzo pale, yule mama alikuwa ni mwandishi wa habari. Akarejea nchini Tanzania mwaka 92, alikuwa katika kituo kikubwa tu kule Uingereza cha BBC.
Okay.
Akarejea akaona ile, tunakumbuka wakati tunasoma wadogo, kuna baadhi ya miji ulikuwa ukitajiwa unataja na sifa za kilimo chake. Chai si Arusha, kilimo cha mkonge Tanga.
Tanga.
Basi na hapo hapo kwenye kilimo cha mkonge Tanga, yule mama akatoka zake Uingereza, kaacha kazi BBC, Karudi Tanzania, kasoma yani mazingira nini kinahitajika, akaona hapa hili zao la mkonge kuna kitu kitafanyika, fursa.
Eh bwana. Yeah. Fursa hiyo
Yule bi mkubwa akaanza kutengeneza mikoba, mikeka, nini, na alianza na vitu vichache vya kuuza kwa kutumia mkonge.
ya kutumia, kwa kutumia mkonge. Eh bwana. Ehe.
Umenielewa? Na alianza kutengeneza vile vitu, mwanzo alianza kwa tabu, vilikuwa vinatoka kwa uchache, lakini sasa hivi anakuambia at least kwa wiki ana uwezo wa kuuza mikeka mpaka 100 mpaka 150.
Ah, yuko pazuri.
Umeona, na brand imeenda imesambaa, kwa hiyo anatengeneza vitu vingi. Kwa mfano, hiyo sio kofia ya mkonge, lakini pia kofia zinatengenezwa. Na sio mkonge ule ukiutizama ukiuona unaona tu ni mkonge, hapana.
Yes.
Yaani kuna namna ya uchakataji wa kisasa ambapo umebadilika kabisa. Mimi nilipata kuona joho kama hilo limetengenezwa kwa mkonge.
Eh bwana.
Ule mkonge mwepesi ule umefumwa vizuri, sio ukivaa kasema kwa hapa hapa kule kule kwake Tanga kwa ule bi mkubwa.
Hapa hapa Tanga hiyo.
Kwa hiyo niseme kwamba fursa zipo nyingi, na hawa mama zetu, hawa wanawake wanahitaji kuendelea kutumia fursa ambazo zinawazunguka, na sio hao ni wengi tu. Kuna mwingine tulimuona kaweka vyeti vyake makabatini, kaachana na mambo ya taaluma alosomea, kaingia kwenye urembo, kawa mbunifu, kafanya vitu vikubwa kabisa, ambapo uzuri sasa unapomuona malkia mbele mmoja, ujue nyuma wanakuja wengine ambao anafanya nao kazi, hawezi kufanya kazi peke yake.
Eh bwana. Yeah. Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo naye pia naye pia ana empower wenzake ambao wako nyuma yake. Kwa hiyo lengo la Malkia wa Nguvu ndo hilo kubwa kabisa, kama alivyozungumza Kamshange. Kuna mwingine anaweza akawa amekaa akaona mimi sijafikiwa. No, time will tell, wanasema wazungu wote.
Of course time will tell.
Yeah.
Bwana Kamshange, content zako ambazo ulikuwa ukitengeneza, ulikuwa una angalia nini ili kuvaa? Maana moja ya maeneo ambayo ulikuwa una surprise, yani surprise package ni namna unavyovaa. Ulikuwa unaangalia nini? Na je, mavazi yako yalikuwa yanatuma message kwa kuendana na mkoa husika, au ilikuwa kama ambavyo mtu anaweza akaamka tu akavaa?
Kila mkoa ulikuwa na theme yake. Ukizungumzia Mbeya ilikuwa ni kilimo na biashara, kitu kama hiko. So kwenye kilimo ukiangalia Mbeya ni mkoa ambao umebarikiwa sana, ardhi yao ina vitu vingi sana.
Yes.
Kwa hiyo nikakaa nikawaza nifanye nini?
Virutubisho.
Huwa sipendi kuwa kufanana na watu. Hata katika maisha ya kawaida napenda kuwa tofauti.
Wewe sasa.
Kwa hiyo nikakaa na designer mmoja hivi nikamwambia mimi na wazo nataka kuvaa matunda. Matunda na mboga mboga zinazolimwa Mbeya, kwa sababu Mbeya ni mkoa uliobarikiwa na vyakula vingi sana. Akaniambia tunaweza kupata, nikamwambia tunaweza kupata artificial. Akasema artificial hatuwezi kupata kwa sababu ni lazima tu order from China. Lakini kwa hapa hapa tunaweza kuchukua matunda ambayo yapo ila tukayamodify katika namna fulani hivi ambapo ukienda pale ukapresent Mbeya, mtu anasema yes, huyu bwana kajua kuiwakilisha Mbeya na mazao yake yote. So tukakaa chini tukatengeneza gauni. Wakati tunatengeneza gauni tukaweka matunda yaliyoiva. Nilipoamka asubuhi yale matunda yakawa yameharibika yote.
Haya.
So mimi sikupita asubuhi kufanya fitting, nikapita kufanya fitting saa 10 jioni. Hapo nina kama masaa mawili kwenda ukumbini. Nikakuta yale matunda yameharibika. Kwa hiyo ibidi tuanze moja. Tukaanza kutafuta maparachichi mabichi, tukaanza kutafuta mboga mbichi, tukaanza kutafuta vitu vyote vibichi tukaweka. Sasa tulivyo add, tuli add na gundi. Unajua kwenye kuanza kitu mwanzo ilikuwa kigumu sana, lakini kwa sasa hivi nimeshaelewa ili nivae matunda au nivae mazao natakiwa kufanya nini.
Yes.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba nilivyomaliza pale katika kuvaa sileka gundi vikatoka tena.
Aya.
Yaani mpaka nakuja James mnanisifia, clip yangu inaenda mitandaoni, sijui mpaka kina Eliud wanaichukua wanafanya nini. Yaani ilikuwa ni vitu vigumu sana kupitia. Mwishoni kabisa nikawaza nikamwambia tushone. Akasema haiwezekani kushona matunda, nikamwambia tunaweza. Kwa hiyo tukatafuta namna tukashona haraka haraka ile matunda tukayaweka. Ni mengi, yaani ile gauni ilikuwa na matunda full. Mpaka nakuja kuonekana na matunda.
Mimi nimeona maparachichi.
Yes, kwa sababu mengi yalitoka kutokana na tulivyoanza maisha yalikuwa magumu sana kuna kutengeneza ile nguo. Kwa hiyo huwa naangalia theme ya mkoa inasema nini, alafu mimi naenda na hiyo, kwa sababu kila mkoa una idea tofauti tofauti. Kama ukizungumzia Arusha tulipotoka jana, tulikuwa tunazungumzia utalii. Kwa hiyo kama unaona nilivaa kama female tour guide.
Utalii.
So nilivalishwa na jamaa mmoja Lengai Store. Yeye alihakikisha mimi natoka kama female tour guide kweli, na ni kweli nilivyokuwa on stage.
Ndo zile cargo pants zile nini.
Yes, cargo pants fulani hivi nini kizibao kile, kwa sababu unajua ukiwa tour guide lazima uwe full. Unatoka kwa kizibao kina vile vimfuko mfuko unahifadhi vitu vyako.
Yes.
Safari ya kwenda porini sio safari ya kwenda Dubai.
Asante. Sawa. Dakota, vipi kwa namna ambavyo umepita pita huko ukiwatazama dada zetu, mama zetu, unaona wamefarijika na kufurahi kiasi gani baada ya Malkia wa Nguvu kuwafikia walipo? Ukiwatazama namna ambavyo wana present au wanapokea, unaweza kuona matumaini yao yamekuwa ya juu kwa kiasi gani?
Cha kwanza niseme mkoa wa mwisho ambao tulikwenda, maana tulikuwa kanda ya kaskazini.
Mm.
Sasa mkoa wa mwisho ambao tulimalizia ilikuwa ni Arusha.
Okay.
Kwa kweli Arusha wanawake wanapiga kazi Turupa.
Eh?
Sana.
Ukipewa nafasi ya kwenda kutafutia malkia wa nguvu pale kienyeji yenyeji utateseka.
Mm. Eh. Arusha hiyo.
Wanawake wanafanya kazi sana. Yaani kuna kamsemo kalikuwa kanatambaa tambaa kamzaha, lakini kanataka kufanana kwamba wanaume Arusha si sana kupambana, wakina mama ndo wanapambana.
Mm. Ila
Naweza nikaamini. Unakumbuka eh?
ndio.
Ulitokea mzaha huo kwamba bwana wanaume wa Arusha wao vyombo tu, lakini uchakarikaji hapana, kina mama ndo wanasimamia familia.
Yes. Kina mama
I say nataka kujaa kuamini kwa sababu wanafanya kazi. Tulienda sehemu moja kule kwenye vumbi wapi kwa kina Dogo Janja, kwa Janjaro
Ngarenaro.
Ngarenaro.
Ngarenaro bwana, wanapiga kazi wala wanawake
Mm. Sio mchezo.
Sababu hata hiyo kwenye Ngarenaro Daniliu Dakota nimekutana na mama mmoja, yeye ana kiwanda cha kuuza mbege.
wanapiga kazi.
Unajua mimi Moshi nimezoea mbege inatengenezwa tu kindoo, mama anataka kuuza na kindoo.
Mm.
Kiwanda kina mapipa zaidi ya 50.
Yeah.
Mama anauza mbege.
Bwana.
Sio mama, ni mdada wa makamo, yani yuko busy anapambana kuuza mbege.
Mm.
Anakuambia mimi nimesikia Clouds safari hii mnaenda China. Nataka kupambana mimi niende nikajifunze jinsi gani mjasiriamali naweza kufanya package yangu ikawa ya kisasa, nikauza mbege international.
Bwana. Mm.
Umeona alivyokuwa na matamanio huyo msichana.
Mm. Anaona mbali, anachungulia mbali.
Kwa hiyo Kwa hiyo anachokizungumza Dakota ni ukweli kabisa.
Mm.
Tena sio tu tuseme wa mama, marika yote especially kwenye upande wa wanawake wanapambana.
Mm.
Yaani pale hakuna mwanamke kijana wala mtu mzima, makamo, wote wanapiga kazi. Achana na hizo nje za mji, ukija sasa pale town penye Arusha ni wao tu.
Yes. Mm. Mapambano tu kwa kwenda mbele.
Mapambano, wanapambana, kila mtu anabuni vitu, wao kuuza, kuna wale wanauza soksi, kuna watu wanauza vyakula, kuna watu wanashona nini.
Bwana.
Sisi tumebakisha bodaboda
Da. Ndio hiyo yani kwa
na
Na ni nyingi bodaboda kule.
wingi na
mipango sana na maneno mengi, pang'ang'a nyingi ndo tumebaki nazo sisi pale mjini. Lakini kuchakarika hivi, yaani unakuta jamaa kaja na muscles kaiva kabisa, lakini pang'ang'a nyingi anataka achukue kwa maneno tu kwako. Lakini mama yuko pale anapambana, umeelewa tu? Anataka achukue kwa maneno, avute kwa maneno fresh, anapambana pale.
Nimekusoma vizuri. Wakati mwanamama anapambana pale.
Na kingine ambacho ukitaka kuwaona wale wamama ni wajasiriamali kweli, Turupa kuna baridi.
Mm.
Alafu tumeingia sisi kipindi ambacho ndo mkoko umealika maua.
Mm. Mm.
Asikwambie mtu, lakini unamkuta mama yupo pale anapush, na usifikirie kwamba unamkuta eti anapush labda ile kizembezembe, anapush ile kweli kweli, yani anapambana, anapita huku anaingia huku.
Anapush. Mm.
Kwa kweli tulikuwa tunazunguka na Huseni, tukawa tunasema bwana, mimi nikamuuliza Huseni, Huseni umeona kitu gani hapa Arusha kati ya wanaume na wanawake?
Mm. Mm.
Akamwambia mimi naona tu movement. Nikamwambia Huseni, ngoja nianze kukuonyesha sasa.
Bado.
Kila tunapoenda nikamwambia umeona yule malkia, umeona yule malkia, umeona yule malkia, umeona yule malkia, umeona yule malkia.
Bwana. Watu wapo barabarani.
Nikamwambia achana na waangalia malkia sasa. Ukimwona malkia na cha kumnyonya.
Da.
Ukimwona malkia kavesha. Ukimwona malkia boda boda.
Da.
Kwa hiyo malkia wa nguvu kwa kweli Arusha wanafanya kazi, na anatamani zile hulka zije na huku kwetu Dar es Salaam itasaidia sana, kwa sababu tuliangalia ile ya Jijenge inaitwa ile
Sio mchezo.
Maarifa tuyajenge.
Maarifa na Tuyajenge, na dada yetu Zai Kijiwenongo alikuwa anaongea, akawa anatengeneza mifano namna ya mamalkia wa nguvu wa Dar es Salaam ambao wako Uswahilini sana na wale wa kule kwao waliopo Uswahilini ni vitu viwili tofauti.
Mm. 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 Yeah.
Hapo nadhani Dakota naweza nikajazia kitu. Ukiangalia malkia wa nguvu wa mikoani especially kaskazini na malkia wa nguvu labda wa Tandale au Magomeni, kuna picha fulani naipata.
Mm.
Mimi wakati niko kwenye huo mtaa wa Uswahili, yani mpaka unaitwa Uswahili, it means ni Uswahilini sana.
Mm. Arusha po.
Arusha panaitwa Uswahilini.
Arusha.
Kwenye ule mtaa nilipofika nikawauliza, naona wanawake mnasapotiana. Inakuwaje kwenye swala zima la mwanamke ambaye kazaliwa kwenye kijiji fulani, akakulia kwenye kijiji fulani na akapata mafanikio kwenye hiko kijiji? Mentality za huku da, unaamini mimi nimezaliwa Tandale, siwezi kutoboa nikiwa Tandale kwa sababu ya kurogana, labda kushawiana, kushushana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi inabidi nikitaka kutoboa nitoke Tandale niende Magomeni.
Nitoke.
Lakini Arusha anachokisema Dakota kwamba wasichana wengi wanafanikiwa kwa sababu mtu amezaliwa Uswahilini, anauza supu ya kichwa cha ng'ombe Uswahilini na anafanikiwa kupitia Uswahilini.
Mm.
Anakuambia huku hakuna kulogana. Huku ukinichezea mimi na kufuata na kupiga kichapo.
Sikurogi. Sio kwa kwenu sijui unacheleweshana. No, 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 no. Mimi nakwambia ukweli.
Live and direct huko.
Mara ya kwanza nimekwambia Tulpa hujaelewa. Mara ya pili namchukua baba la baba, wanaita baba la baba, tunakuja kwenu kichapo. Yaani huwezi ukanichelewesha mimi blessings zangu nakwambia. So huku Bongo unakuta wasichana Uswahilini wanapambana sana Dakota, lakini hawatoboi kwa sababu wanaamini wanavutwa nyuma katika imani za kishirikina. Kwa hiyo kule wao wanatoboa kwa sababu wanakwambia huku hakuna kurogana.
Okay.
Yaani mimi kuna pambana ili nipate pesa zangu. Nikiona unanichelewesha blessings zangu au unanikunjia na kufuata na kuchana. Kwa hiyo naungana na Dakota kwenye hilo.
Asante.
Alafu pia Tulpa kule niliongea na mmoja wa Uswahilini pale. Nikataka, yani nilikuwa nataka tu kupima kuona wakwetu wa Tandale, wa Kijiwenongo, wa wapi na kule ni tofauti gani.
Na kule.
Akanambia wao wanaiheshimu sana fedha. Wanaiheshimu fedha kuliko sisi wa hapa.
Changamoto kubwa sana hiyo.
Akwambia kule hakuna sijui ngoma za hovyo hovyo, hakuna sijui tubebane tukamtunze nani. Yaani vitu vya hovyo hovyo vile kwa wao wanaita ni vitu vya hovyo kwa sababu wanakwambia vile ni vitu vinakurudisha nyuma. Kwa sababu unatafuta pesa, mnaingia. Akasema kwa mfano umeona warembo wa Dar es Salaam huko Uswahilini wanaingia kwenye mikopo. Ile mikopo usifikiri wanaenda kufanya mambo ya kujinyanyua, hapana.
Wanatunzana.
Zile kausha damu zile.
Ni mikopo wanaenda kutunzana.
Mpaka mikopo mikubwa, sio tu kausha damu, mtu anakopa
Mikubwa
Kweli?
mpaka bilioni 30.
wanaenda kufanya vitu ambavyo sio vya kakope pesa, nenda kafanya biashara uongeze thamani, mnyororo wa thamani, si ndivyo? Lakini wao hawafanyi hivyo wa huku. Lakini nakwambia kule yeye akienda akikopeshwa milioni labda 5, anakwambia naomba mpaka siku ya kufikisha labda mwaka wa huu mkopo wangu niwe labda na 10, 15 ama 20.
Yaani ngoma imezaa.
Anakwambia pesa yake inatumika kwenye mahitaji muhimu matatu tu ya binadamu: food, shelter and clothes. Tumemaliza.
Imeisha hiyo. Asante sana. Naomba nikupe nafasi ya upendeleo kwa sababu wewe pia ni malkia wa nguvu, unashona, unafanya vitu vingi. Zungumza na binti ambaye kama alivyosema Dakota hapo, ana pengine mind yake haijakaa vizuri kwenye matumizi ya fedha. Anaweza akatoka na 20,000 au akapata 20,000, akipata 20,000 kikipita kiatu amenunua ambacho hakikuwa kwenye mpango. Unaona bwana, zungumza naye na lakini pia zungumza naye kuhusiana na kujitoa wewe mwenyewe, malkia wa nguvu.
Katika kuzungumza na Malkia wa Nguvu ambao wanatazama sahihi kwenye swala zima la kusave, sio tu kusave, ila unatakiwa kuichukua ile pesa, kuizungusha, kuhakikisha ina rotate kwenye mzunguko wa kujizalisha, ili kesho na kesho kutwa ile ambayo umeisave usiichukue, uchukue ile ambayo inajizungusha. Mimi nazunguka vijijini sana, uswahilini sana, lakini pia mimi ni mtoto wa mjini sana. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu yeye kama anavyosema Dakota anachukua pesa kwa ajili ya kwenda kuonesha matanuzi, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana wa kuelewa fursa zilipo, kwa maana siku hizi fursa zinazungumzwa na tunaziona, na kuna madarasa yanatolewa kama hivi kwenye Malkia wa Nguvu, kuna maarifa na tuyajenge. Unakuja unafundishwa jinsi ya kuwekeza, jinsi ya kuwa mjasiriamali, jinsi ya kupata connection. Kuna vitu vingi sana tunatakiwa kulearn. Sio tu lazima uje kwenye fursa, amini uje kwenye seminar. Unatakiwa kwenda kwenye huku kwenye siku hizi watu wana TikTok, kuna watu wataalamu wanafundisha jinsi ya kuwa mjasiriamali.
Social media huko.
YouTube huko watu wanatakiwa kwenda kujifunza jinsi ya ujasiriamali. Lakini mtu yeye anasema mimi mtoto wa mjini bwana, nimezaliwa Dar es Salaam. Yaani mimi starehe yangu kubwa nichukue pesa nikatunzane, nichukue pesa niende club, sijui nipande juu ya meza nicheze, yani vitu kama hivyo, ninywe mapombe. Hiyo katazwi, hiyo ni mbali kabisa, kwa sababu ni mwisho wa siku ukishamaliza kazi unaruhusiwa kujipongeza.
Yes.
Lakini kama wewe ni mwanamke kweli, ni malkia wa nguvu kweli, unatakiwa kuinvest, lakini vile vile unatakiwa kuhakikisha una save. Leo nilikuwa nazungumza na mdogo wangu asubuhi wakati natoka, alikuwa analalamika story fulani hivi za nyumbani kwetu sisi mtaani kwetu. Anakuambia marika yangu mimi tunapambana sana, sio ili tuoneshe watu tumefanikiwa. Tunapambana ili kesho yetu isiwe kesho ya majuto. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wametuvuka umri wako nyuma, wao hawajui kupambana, wanachoamini kumvuta mtoto asifikie malengo, kwa sababu akifikia malengo yeye ataonekana kama hakufanya wonders kwenye umri wake.
Yes. Akufanya yes.
Lakini tu niwaambie ndugu zangu, una uwezo kufanya wonders hata ukiwa kijijini kwenu. Hakuna maana kwamba unarogwa, hakuna kurogwa, it's just a mentality. Mtu anaamini kwamba mimi nimerogwa au nimefanya nini. Ukiachia kusave, ukaizungusha pesa, ukafanya kitu cha maana, lakini pia hakikisha unakutana na watu kupata connection. Toka, zungumza na watu. Leo nimekutana na wewe James, tunaongea kuhusu starehe.
Yes.
Tunywe, tule, tuvae, sisi tuende vacation. Lakini wewe tunaweza tukaongea kuhusu biashara, ukanipa connection na watu wengi. Mimi nashona kwa mfano. Unaambia bwana, mimi na washikaji zangu nataka labda tuseme uniform za uaskari. Mimi na rafiki zangu nataka nguo fulani. Kuna muda tunapokaa kwenye vijiwe tuzungumze pia kuhusu connection, sio tu kuzungumzia starehe. Kwa hiyo neno langu la mwisho kwa ndugu zangu Malkia Nguvu walioko mtaani, hasa generation yangu, kuwa mtoto wa mjini sio tu kupanda kwenye jukwaa au kupanda night club, sijui uko juu ya meza umeshika mapombe ya thamani unatingisha tingisha hivi unacheza. No, Kuwa mtoto wa mjini ni kuhakikisha una cheche zako ili kesho ukitaka kuwasha moto uweze kujisaidia, sio kwenda kuomba watu au kufanyia watu vurugu. Kwa sababu kuna mtu mwingine yeye anaamini ili aweze kufanikiwa ni lazima kuombe. Huko Uswahilini kama mimi nabisha Dakota utaniambia. Yaani mtu kazi yake ni kukaa kusubiri, naomba 500, naomba 200, naomba 1000.
Anaunga.
Yaani yeye anaishi kwa kuungaunga na anakula na shiba. Sasa hayo sio maisha, kwa sababu kuna fursa nyingi kule kule mtaani. Kuna biashara nyingi za kufanya na zikatoka huko huko mtaani. Kwa hiyo jamani, jamani tujitoe. Tujitoe.
Na hapo umeongea vizuri. Mimi bwana, acha niwazungumzie ndugu zangu ambao wote tumetoka maeneo ambayo yanafanana, hasa sisi wazaliwa wa Kariakoo, Ilala, nyumba, I mean maeneo ambayo kuna nyumba za urithi nyingi. Hakuna eneo ambalo lina anguko kubwa la wajasiriamali kama eneo hilo Tupa.
Hayo maeneo hayo.
Anguko lake ni kubwa sana. Hawafanyi kazi. Mtu akilala akiamka akiona ile nyumba basi anaridhika. Alafu wako kama 10, 15.
Eh bwana.
Ndo hao wanatoka kibarazani, anakaa asubuhi mpaka jioni, kila anayepita anaokota dusko, anaokota dusko, anaokota dusko.
Eh bwana.
Wakati eneo analokaa ni eneo ambalo akitumia fikra pana, akitengeneza network, kwa sababu tayari mna nyumba, una uwezo wa kujinyanyua kwa kupitia nyumba ile ya kwenu ama kwa kutengeneza network ukapata hata biashara.
Yes.
Mimi tu hapa nimemaliza shule kwetu Kariakoo pale, nilikuwa nakaa gorofani. Nikawa kila siku nikishuka chini pale tunakaa napiga story na mafundi viatu nini nini nini. Hicho kisa huwezi jua. Napiga story na mafundi viatu. Lakini wakati huo ndo zimeingia DVD. So unajua CD hizi DVD ndo zimeingia.
Yes. CD zile.
Mimi nikasema yani kwa hiyo mimi mpaka nisubiri matokeo labda niende chuo hivi na hivi, yani miezi karibu 5 6 mimi nafanya nini?
Nafanyaje?
Mimi nikachonga kimeza changu fresh kibao nini, nikaweka zangu CD pale.
Pap.
Alafu kuna mjomba wangu mmoja alikuwa anaagiza vitu kutoka Uingereza used, akaniletea kile ki DVD cha mkononi, portable DVD kile.
Eh bwana.
Kwa hiyo nikatafuta na kispika kama kile pale. Kwa hiyo mimi nikawa nauza DVD pale, alafu mimi nikaji advance. Mwenzangu sana kuuzia DVD nao sometimes inaweza kuwa mbovu nzima. Mimi nikawa nauza mali pure, yani nakuuzia unauona mzigo unatembea unaona.
Ndio ina scratch mara nini.
Watu wanaonifahamu, watu wa Kariakoo wanajua. Ni pure.
Mzigo huu hapo.
Tupa mimi nilikuwa narudi jioni napanda juu, tunasema napanda juu kulala usiku na 30,000 40 kila siku.
Eh bwana, wakati ule.
DVD 5 in 1 movies zinaingia kama unakumbuka zile CD moja unakutana na movie 5 zile ma blockbuster yale.
Series. Yes.
Nilikuwa nauza pale Kariakoo, Uhuru na Msimbazi, nyumbani kwetu chini pale.
Da.
Nimejiongeza ngaona sasa mimi nitakaa mpaka lini nasubiri matokeo. Nikatengeneza kimeza, kaweka DVD pale, nikawa napanga mzee.
Piga mzigo.
Na mimi nikawa napata na mawinga sasa. Watu wanakuja.
Ah.
Mtu anakuja bwana anasambaza DVD DVD DVD. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho, lakini ningeendelea kujibweteka, ningeleta Kariakoo si ni nini, ningeendelea kulala juu, nashuka saa 10 maana Kariakoo watu wanaamka usiku.
Unaunga.
Wale sio wafanya biashara wanaokuja, wakazi wao wanaamkaga usiku. Saa hizi wao wamelala.
Du.
Analala mpaka saa 2, saa 3 usiku ndo anaamka, anatoka nje ya nyumba yao ndo anakaa anakesha pale.
Bwana. Du.
Story tu, huyu kaingia hivi, kaingia sana, najua kula na uzuri wa Kariakoo kinapikwa cha familia kama cha shule. Mnakula yani yoyote ajaye yeye atakula, sio tatizo.
Sio shida.
Mpaka leo ukienda ukiwakuta utawakuta wengi sana wamefeli.
Wako vile vile kama jana.
Wamefeli wengi sana.
Sio mchezo.
Tupa, kabla hujamaliza safari yetu bwana, kila safari haikosi mambo. Ningekupa stori za bwana Chidi hapa Tupa.
Chidi, Chidi, Chidi mwanetu.
Chidi Chidi, huu Chidi Chidi wa kwetu. Si ni msengenya au ni mwache? Au ndio mambo ya leo tena nayaleta huko.
Mwache. Hata zako hapa hamna kuteta, 360 hamna kuteta.
Watu wanakula ndizi ya kuiva na maganda yake na chai.
Ndizi.
Ya kuiva na maganda yake na chai.
Dakota kaja mkoa mmoja tu lakini anatoa siri za watu. Jenge kuja mikoa yote 5 tuliozunguka.
Chidi achana naye. Tumefika Arusha, baridi lile limefunguliwa lote la mwisho kama kwenye AC ile imebaki 0 0 0, yani baridi. Afu kapanda juu ya keria na kitisheti chake cha Malkia wa Nguvu, katulia naongoza njia. Kaambia we Chidi. Chidi hatari. Chidi mwache.
Bana, sio mchezo. Hizo ni experience za Malkia wa Nguvu hasa kaskazini. Huyo Chidi ni mwanafamilia, ndugu yetu, mfanyakazi mwenzetu wa Clouds hapa, anaitwa Bwana Maulid aka Chidi au Rashidi. Mbavu nene, jitu.
Haya na mwili. Jitu miraba 9 tumeliongeza.
Jitu miraba 9. Ya, nilikuwa na Dakota Del Vida, lakini pia nilikuwa na Kamshange kutoka timu Leo Tena, timu ambazo very powerful kwenye kuhabarisha masuala ya kijamii kama ambavyo nimekwambia. Timu hii kwa dhati kabisa tumeikabidhi kijiti cha Malkia wa Nguvu kwa sababu unapozungumzia maendeleo Ya Malkia, unazungumzia maendeleo ya jamii na wanajamii wanaanguka kwenye kipindi hiko cha Leo Tena. Kwa hivyo basi tunapishana kidogo hapa, tutapata break fupi, alafu tutakaporejea hapa tutakuwa na wadau wengine kutoka Leo Tena. DJ Feru ambapo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuburudisha, lakini pia na Anderson Lloyd Dixon ambaye kimsingi yeye alikuwa ni mhabarishaji kupitia kwa maana digitali ama digital kule kwenye upande wa Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko kwingi sana. Tutakuwa nao hapa, endelea kutazama Clouds 360 ya Clouds TV. Chill.
Kule Arusha ambako mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi ameguswa na historia ya malkia wa nguvu Aisha Vitumbua ambaye kupitia biashara yake ameweza kusomesha watoto wake, huku mwezi Septemba akitarajia kumpeleka mtoto wake mwingine masomoni nchini Malaysia. Taarifa ya Juma Muhamedi inafafanua zaidi.
Ni kilele cha msimu wa tuzo za Malkia wa Nguvu, ambapo kanda ya kaskazini ni mkoa wa Arusha ndio wamefunga dimba la sherehe hizi zilizosindikizwa na mwenyeji wa mkoa huo Kenan Kihongosi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Miongoni mwa malkia wa nguvu walioteka hisia za wengi ndani ya ukumbi wa Mount Meru siku ya Julai 26 ni pamoja na Aisha Vitumbua ambaye historia yake ya biashara yake ya vitumbua inamgusa mkuu wa mkoa Kihongosi na kupelekea kumkabidhi kitita cha shilingi milioni 5.
Watu wa Clouds lazima mjue ni watu wachapakazi sana kuliko watu wanavyodhania. Ndio maana hapa umeona kina dada wapo kwenye utalii, wengine wapo kwenye mazingira, lakini nimeguswa zaidi na dada yangu Aisha kwa namna alivyopambana mpaka kusomesha watoto kwa biashara yake ya kuuza vitafunio. Naomba mumpigie makofi mengi sana. Na ukiona wewe upigi makofi ujue una wivu wa hali ya juu, kwa sababu haiwezekani dada kama yule mpambanaji ambaye hajapata sapoti ya mtu yoyote ameweza kusomesha watoto na mwingine anaenda nje ya nchi, alafu tukaona ni jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo wengine lazima tujifunze na lazima tuamini chochote kinawezekana, na kwenye maisha yoyote anaweza kuwa yoyote, usije ukamdharau mtu. Na mimi nikuombe tu jambo moja, uniruhusu kwa mtoto wako mimi nitakuchangia milioni 5.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya Malkia wa Nguvu 2025 Lilian Masuka ameeleza juu ya fursa ya Malkia 100 ambao mwaka huu watapelekwa China kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali.
Wewe mwanamke ambaye ni mfanyabiashara, unataka ubadilishe biashara yako, jinsi gani unavyofanya packaging zako, jinsi gani unafanya branding zako. Unapenda masuala ya viwanda, unataka kwenda kujifunza wenzetu wanafanyaje likija swala la viwanda, huu ndio wakati wako. Unafanya sekta yoyote ile, iwe ni swala la hospitali, stationery and so much more, lakini lengo lako ni kuhakikisha kwa mwaka 2025 hauishi kabla hujajifunza wenzetu huko China wanaofanikiwa sana na wanaofanikiwa zaidi wanafanyaje. Basi hakikisha unajiunga nasi kwenye safari yetu ya kwenda duniani nchini China na wanawake 100.